Mwambie shetani nitaishi. Kama kule kwenu wanafyekwaga karne kabla ya muda, mwambie nitashuhudia huyu mtoto, yaani utamshuhudia huyu, umshuhudie huyu, yaani utashuhudia mtoto wa huyu, mtoto wa huyu, mtoto wa huyu, mtoto wa huyu, na utakuwa unawaona na macho. Utakuwa kama Isaka aliyekuwa mjinga macho hayaoni. Mama Musa alienda kaburini akiwa anaona. Mwambie na mimi nitaenda kaburini, naenda. Huo ndio uaminifu wa Bwana wa kizazi baada ya kizazi. Amekarimu kizazi hata yeye ni mwaminifu kizazi hadi uaminifu wake na uaminifu wake vizazi na vizazi, yaani ni long and long. Uaminifu wake wa kutubariki kwenye kizazi hichi atanibariki hata kama ana mpango na wengine, lakini atanibariki kwa sababu aliwahi kusema lile alilolitamka ndio amesema ni uaminifu. Maana uaminifu ni anakisimamia kila alichokiahidi, huwa hatenguki. Malaki 3:6 anasema Mungu sio kigeugeu, akisema nitakuua nitakuua, akisema nitakubariki atakubariki. Haleluya. Nguvu ya shukrani itakutoa utukufu hadi utukufu. Nguvu ya shukrani itakutoa utukufu hadi utukufu. Nguvu ya shukrani inakutoa utukufu. Unajua maana kutoka utukufu? Unatoka ushuhuda huu unaingia ushuhuda huu. Ndio maana utukufu. Unatoka kwenye leo Mungu amekuponya, kesho anakupa nyumba. Mungu amekupa nyumba, kesho anakupa usafiri. Kesho amekupa usafiri, kesho anakupa kampuni. Kesho amekupa kampuni, anakupa mradi mwingine. Anakupeleka level to level, utukufu to utukufu. Mwanangu, tumesema hatutomaliza kinyonge na hatutoingia kinyonge. Maadamu tumefungua na tunamaliza na kuanza na shukrani, lazima Mungu atupeleke utukufu hadi utukufu. 2022 Mungu alitutoa utukufu hadi utukufu. Maana yake Mungu alitupigia silabu, baada ya kuja kutupigia rangi, baada ya kuja kutupigia mabati, ilienda mpaka Mungu amekuja kutupa tunasema vyombo, Mungu amekuja kutupa duka, Mungu amekuja kutupa nini, Mungu amekuja kutupa mke, Mungu amekuja kutupa nyumba, Mungu amekuja kutupa maisha. Sasa hivi nikifunga sikondi sana kama zamani, unajua. Zamani nilikuwa nafunga mpaka natia aibu. Yaani kuna saa nikisema hivi kweli nafunga au natania. Yaani kuna saa mpaka hata nikiwa nasema kama mbona kama sikati kama zamani. Kuna shida hivyo. Lakini kakuta Mungu ametoa utukufu hadi utukufu. Mungu akikutoa utukufu na vitu vitabadilika. Watu watasema sio yule wa kale. Ah, glory to glory.